We can fix it.
Wiki mbili baada ya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa muungano wa bodaboda katika eneo bunge la Changamwe, baadhi ya viongozi wamedai kwamba uchaguzi huo haukuwa wa uwazi. Akiongea na vyombo vya habari, mmoja wa wagombea aliyegombea wadhifa wa mwenyekiti, Josephat Musyoka, amedai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu mwingi. Musyoka amedai kuwa baadhi ya nyaraka zilizotumika kuandaa uchaguzi huo hazikueleza vyema kama uchaguzi huo ni sub county ya Changamwe ama Changamwe Jomvu. Mbali na hayo, bado amedai kuwa mgombea mwenza alifanya vikao na wanabodaboda kuamkia siku ya kupiga kura, ambayo ni kinyume na kanuni na sheria za uchaguzi. Aidha, Musyoka amedai kuwa kuna malumbikizi mengi ya lalama ambazo zimefanya uchaguzi huo kuwa na dosari. Hata hivyo, tayari amewasilisha nyaraka za malalamishi katika afisi husika kwa ajili ya kukagua madai hayo na kutaka uchaguzi huo kurudiwa ikiwezekana, ili haki iweze kupatikana kwa wanabodaboda wote.
Chenye nimeshikilia kwa mikono yangu ni barua nakala ambazo tulikuwa tumepeana kwa Mombasa County kulingana na uchaguzi uliofanyika tarehe 5 mwezi wa 4. Nilikuwa mmoja katika wale ambao walikuwa nagombea nyadhifa za uchairmanship, na katika hali ya upigaji ya kura tulibaini kwamba kulikuwa na upetetefu mwingi sana ama dosari nyingi sana ambazo zilisababisha nikaenda kulete petition. Ukiangalia hii nakala inaitwa petition, ni kwamba huu uchaguzi ulikuwa nana na void, sababu kuna mambo mengi sana ambayo ilifanyika ambayo ndio tulikuwa tunazidi tuangazia, tunatafuta ofisi husika ili tuwasilishe barua zetu na tuwaeleze kwamba hii kitu haikuwa imetendeka kwa usawa.
Kwa upande wake, Paul Mutie ambaye ni mlalamishi nambari 2 anadai kuwa uchaguzi huo haukuwa wa uwazi. Aidha, amesema kuwa hataruhusu sekta ya bodaboda kuendeshwa na watu jinsi wanavyotaka. Hata hivyo, ameongeza kusema kwamba kura zilizopigwa zilikuwa na upungufu wa kura 27, ishara kwamba uchaguzi haukuwa wa wazi na haki.
Bodaboda ni entity yenye si ya mchezo, ni entity yenye imeajiri watu wengi, so hatuwezi kuruhusu mambo ya uongozi wa bodaboda ikuwe ambavyo si vile inastahili. Ndiyo maana uchaguzi ulipofanyika, yale makosa ambayo tuliona, mimi mwenyewe kama mpiga kura bila kushurutishwa na mtu, nikaona hiyo uchaguzi haikuwa free and fair. Kuna watu wamenyimwa kupiga kura, kuna wengine wamekuja wakapata majina yao yashapiga kura na hawakuwa wamepiga kura. So kwa sababu ya hizo na nyingine nyingi, mimi nikaamua kuweka petition kwa election board ya county. That is what we have done, na I want to believe ya kwamba our able office ya county itaweza kuona hayo makosa tumewasilisha ni ya kisawasawa na ya nullify huo uchaguzi, manake haukuwa free and fair. Ukiangalia huo uchaguzi, numbers ambazo election board ilipeana kama results, kuna discrepancy ya almost 27 votes that cannot be explained. Yeah? Kura ambazo zilipigwa na kura ambazo zilihesabiwa, zile kura zilipigwa ni kidogo na kura 27 ambazo haiwezi kueleza.
Kameta Samson amelalama kwamba kutokana na uongozi mbaya katika sekta hiyo ndani ya Changamwe, ni dhahiri kwamba wanabodaboda wamegawanyika katika pande mbili.
Kusema ukweli, bodaboda wa Changamwe wanataka kuwa na election ambayo ni iko fair, sababu ile inafanyika si ile iko fair. Nikisema hivyo nikana kwamba saa hii Changamwe, bodaboda Changamwe tumekuwa, yani Changamwe tumekuwa tayari tuko divided into pieces, na bila uchaguzi ambao ni wa haki hakuna vile tunaweza kuja pamoja.
Makala ya Mwanga Mashinani nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Raymond Muruu.